بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للإمام صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب الرابع، أقوال وأفعال تنافي التوحيد أو تنقصه. رحمكم الله. العلامة الفوزان حفظه الله katika huu mlango wa nne atazungumzia matamshi na vitendo ambavyo huchungua tauhid au hutia upungufu katika tauhid ya Muislamu. قال الفصل الأول: ادعاء علم الغيب. ادعاء علم الغيب في قراءة الكف والفنجان وغيرهما. Katika matendo ambayo ameorodhesha ambao ni kinyume na tauhid, imma huenda ikawa ni sababu ya mtu kutoka katika Uislamu au ikatia upungufu mkubwa katika tauhidi yake. Suala hili iddi'a'u ilmi al-ghaib, kudai kuwa ana ujuzi wa ghaib, na hili humtoa mtu walqiyadhu billah katika Uislamu, kwa sababu adai sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fi qira'ati al-kaffi, kwa kusoma kiganja, walfinjan, na kikombe, wa ghairihima, na vinginevyo visivyokuwa hivyo. Almuradu bilghaib, tukisema iddi'au ilmi alghaib, mtu kudai kuwa ajua ilmu ya ghaib. Nini maana ya ghaib? Qala huwa ma ghaba 'anil nasi min al-umuri al-mustaqbala wal-madiya wama la yarawnahu, ni yale ambayo yamefichikamana kutokamana na watu kuyajua katika mambo ya mustakbal yatakayotokea mbele au yaliyopita au yale ambayo hawayaoni. وقد اختص الله تعالى بعلمه. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayejua ghaib. Ili jambo la mhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وقال تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Allah subhanahu wa ta'ala sema لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Hakuna yeyote mbinguni na ardhini anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayejua ghaib. Fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقد يطلع سبحانه رسله على ما شاء من غيبه لحكمة ومصلحة.
Na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala huweza kuwaonyesha na kuwajuza kile anachokitaka katika ghaib mitume wake kwa hikma na maslaha makubwa ndani yake. Qala ta'ala alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Allah ndiye mjuzi wa ghaib, haidhihirishi hiyo ghaibu kwa yoyote yule, illa istithna man irtada min rasulin, ay la yutli'u ala shay'in min al-ghaibi illa man istafahu lirisalatihi, bimaana hamuonyeshi yoyote chochote katika ghaib isipokuwa yule aliyemchagua na kumteua kumpa utume. Fayudhhiruhu ala ma yasha'u min al-ghaib, kwa hivyo humdhihirishia kile anachokitaka katika ghaib, sio kila kitu, kile anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ghaib. لأنه يستدل على نبوته بالمعجزات, kwa sababu huku kujua mambo haya hutumika ni dalili ya utume wa yule mtume aliyemtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni muujiza kwake. Watu huona ule muujiza wakamsadikisha kuwa ni mtume wa Allah. التي منها الإخبار عن الغيب الذي يطلعه الله عليه. Katika muujiza Allah aliyowapa mitume wake ni kuwapa watu habari kuhusu mambo yaliyofichika ya ghaib ambayo Allah huwaonyesha. وهذا يعم الرسول الملكي والبشري, na hapa yaingia wote wawili, mitume katika malaika na mitume katika watu, kwa sababu katika malaika pia wako mitume. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Wako katika malaika ambao ni wajumbe wa Allah. Wala yutli'u ghayrahuma, asiyekuwa katika mitume wa Allah, katika malaika au katika watu, hawajuzwi jambo la ghaib. Lidalili alhasr, kwa dalili ya hasr hapa iliyotumika, qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Na hapa alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hii ni nakira. Kisha sema illa man irtada min rasul. Kwa hivyo ni wao tu peke yao ndio wanaojuzwa jambo la ghaib. Faman idda'a ilma al-ghaibi biayi wasilatin min alwasail ghayra man istathnahu Allah min rusulihi fahuwa kadhibun kafirun. Kwa hiyo yoyote atakayedai ilmu al-ghaib kwa njia yoyote ile itakayokuwa, ambaye si katika wale ambao Allah amesema illa, isipokuwa wao, istithna, ambao ni katika mitume wa Allah, akaja mtu mwingine ambaye si katika hao akadai kujua jambo la ghaib, basi atakuwa ni muongo tena ni kafiri. Fahuwa kadhibun kafirun. Sawa'un idda'a dhalika biwasitati qira'ati al-kaffi, iwe sawa atadai hayo kwa kupitia kusoma kiganja. La kushangaza katika asri hii ambayo watu wadai kuwa teknolojia wamefika mbali kabisa na ilmu ya kidunia wamefika mbali kabisa, hili jambo mpaka leo lafanywa. Mtu aweza kumwona na jitai shingoni amelivaa kubwa na koti kubwa, ukimwona ndo eti alama ya maendeleo kwao. Kisha enda kwa mtu amfungulia viganja vyake, ambia haya nisomee, tapata nini mimi kesho? Kisha yule akamshika hivi, akafunga macho, akafungua, akamwambia wewe kesho utakula pilau.
Wewe kesho utafanyika hivi, na yeye akasadikisha. Wako watu wanaofanya. Au finjan, au kikombe, kama amekunwa chai akamaliza, halete hicho kikombe, ajifanye akishika juu pale kikombe, wewe una bahati hii, wewe una nuksi hii. Kwa unatumia njia hiyo. Au alkihana, au akatumia ukuhani, kutumia majini kumpa habari. Au tanjim, au kwa kutumia nyota, unajimu, au ghairi dhalika, au njia yoyote ile. Kivyo vyote vile atakavyodai kuwa ana ilmu alghaib, amekufuru. وهذا الذي يحصل من بعض المشعوذين والدجالين. Mushawidh ni mtu mjanja mjanja, na ukiwaangalia hawa ni wajanja wajanja tu. Hao wote huku walioko mitaani huku wakwambia akuangalilia nyota, sio kuangalia kitu gani, wote wajanja wajanja. Angeanza kuangalia nyota yake, kazi, kupandishwa cheo, ungeanza wewe kupanda cheo cha waganga, ukawa wewe uko juu. Na kazi hakuna haja nyinyi kubandika basi mabango kuweka namba zenu, ikiwa nyinyi mwaandika watu kazi, yani ni kubandika manamba yabandikwa kila mahali, namba za waganga nini, mwatafuta kazi. Na nyinyi kumbe mwawapa watu kazi. Nyinyi wenyewe mngefanya pale mlipo, mkawaleta watu waje kwenu hapo wafanye kazi ili mpate kile mnachokitaka. Lakini matapeli, mushawidhin, wajanja wajanja, matapeli, wadajjalin, na waongo waongo wakubwa. وهذا الذي يحصل من بعض المشعوذين والدجالين من الإخبار عن مكان الأشياء المفقودة والأشياء الغائبة وعن أسباب بعض الأمراض. Na hili linalopatikana kutokamana na baadhi ya wajanja wajanja na hawa waongo katika kumpa mtu habari ya kitu kilichopotea. Si uandika pale kilichopotea pale, kipata kilichopotea uandika, si ndio? Mwaona mabango mabarabarani, au kile ambacho hakipo, sema kumpata yule aliyepotea pia hayuko pale, hajulikani yuko wapi, tutampata yuko wapi. Pengine mtu ashakufulia mbali kule aliko, lakini jifaa bado kidogo kama namuona hivi, live, sema hivyo, ramli ya kioo live, nasema hivyo, ndivyo wanavyodai. Au kueleza sababu ya baadhi ya maradhi, fayaquluna fulanun amila laka kadha wa kadha famaridta bisababihi, sema fulani yule amekufanyia wewe kadha wa kadha, ndio maana ukapata maradhi. Wa inma hadha listikhdami aljinni washayatin, wao hufanya hivi kwa kutumia majini na mashetani, humtumia shetani katika kufanya vitu vyake. Wayudhhiruna linnas anna hadha yahsulu lahum an tariqi amali hadhihi alashya min babi alkhida'i والتلبيس. Kisha wadhihirishia watu kuwa wao haya mambo hupatikana kwa wao kufanya mambo kama haya, lakini katika mlango wa kuwahadaa na kuwafanyia talbis. Ukweli wa mambo watumia nini? Majini. Wewe waweza kwenda kweli, ukifika pale wewe waitwa fulani, hujazungumza, sitaki kusikia shida zako, mimi najua wewe unkuja hapa kwa ajili ya hivi na hivi na hivi. Ukashtuka, amejuaje? Si tunaambiwa hakuna anayejua ghaibu? Ni kweli, huyo aambiwa na shetani, yeye ana shetani, na kila mwanadamu ana qarini, ana shetani anayetembea na yeye, ndiyo anayefanya bidii ampoteze. Sasa shetani wake na shetani wa yule wazungumza, yule alikuwa yukuona wewe shida zako unazozipata si ghaibu. Kwa hivyo yomwambia yule tu, mwambie huyo huyo ana shida hii na iwe itwa fulani, kwani hajui? Yani kwa mfano, yani tuchukulie kibinadamu, rafiki yake fulani yuko kwako hapo, kisha yule mtu yuaje yule pale, yule bwana aitwa nani? Yule bwana aitwa fulani bin fulani, sawa? Haya, akifika pale akamwambia, wewe wajua nakujua jina lako wewe? Naitwa nani? Wewe si fulani bin fulani. Ah, unjuaje bwana? Ajua ghaibu. Si yule rafiki yako amwambia.
Sasa kama vile yule rafiki yako wa binadamu anavyomwambia yule yule yuitwa fulani fulani, basi kuna mashetani kazi yao humfanyia hivyo, sababu wakujua wao. Sasa wamwambia. Kwa hivyo asikufanyie hanjama pale, sasa ndo waliwa pale, fanya hanjama pale, akajifanya yuachemua sana, anguruma, lakini yote hizi ni hanjama. Mwisho wa kuisha wewe wadanganywa, utapeliwe, uibiwe. Na haya ndo malengo yao. Hata wale wachawi kabla ya kusilimu waliotaka kushindana na Musa, jambo la kwanza kabisa walimuuliza Firaun, a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibun, je, tutapata ujira ikiwa sisi tutamshinda Musa? Hebu tuambie kabisa. Qala na'am. Firaun akamwambia ndiyo, wa innakum idhan lamina almuqarrabin, tena nitawaweka karibu na mimi, mtakuwa katika, yani mtapewa vyeo katika serikali, hata kama mawaziri, mshindeni tu huyu bwana. Lakini wale walikuwa wajua kama wao ni waongo, ule uchawi walikuwa nao wajua kuwa wao ni waongo. Na ndiyo maana Musa alayhi salatu wassalam alipotupa fimbo yake ikageuka joka, ikala vile watu wanavyoviona vijoka, kumbe ni vifimbo na vijikamba tu. Wale wachawi wakafanya nini? Wakamwamini Allah. Kwa nini? Kwa sababu wajua huu si uchawi, huyu si mchawi, sisi twajua uchawi ni. Kwa wewe Firaun huwezi kutuambia huyu ni mchawi, kwa sababu tumeusoma uchawi, twajua uchawi uko vipi. Hii ni muujiza, hii si uchawi. Na ndio maana wao wakaamini, kwa sababu ni wajuzi wa uchawi, wajua tofauti ya uchawi na wajua kitu ambacho ni kweli nini. Kwa pale pale wakaamini. Ashahidi ni kuwa wao jambo la kwanza walikuwa wataka nini? Wataka ujira, wakaahidiwa vyeo. Na hivi ndivyo walivyo popote hao mushawidhin, watu wajanja wajanja matapeli, ndio wanavyofanya. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام رحمة الله تعالى عليه سمع: والكهان مكهاني كان يكون لأحدهم القرين من الشياطين، mmoja wao huwa na qarini, mwendani wake katika mashaitani. Yukhbiruhu bikathirin min almughayabati bima yastariquhu min as-sam', humpa habari ya mengi katika mambo yaliyofichika kwa kule kuiba kusikia, huenda kule mbinguni akasikiliza anachokisikia kimoja tu, akisikia iwakimbia, kisha yule kuhani aongeza ngapi? Aongeza 99 ya uongo. Wakanu yakhlituna sidqa bilkadhib, kisha wachanganya ukweli na uongo. Hivi ndivyo walivyokuwa makuhani. Ila an qala, mpaka kafikia kusema wa min haulai man yatihi ash-shaytanu biat'imatin fawakiha wa halwa, na katika hawa kuna wale ambao mashetani huwaletea chakula, matunda na vitu vitamu vitamu. Wa ghairi dhalika, na vinginevyo, mimma la yakunu fi dhalika almawdi', katika vitu ambavyo haviko katika sehemu ile watu wako. ومنهم من يطير به الجني إلى مكة أو بيت المقدس إلى أو غيرهما، na kuna wale ambao shetani huwabeba. Unasikia mtu ameruka na uteo, ile si uteo, huwa ni jini amembeba, akamkeka bwana akaruka. Ni mashetani humbeba kisha wakaruka na yeye. Sasa wewe akufanyia mbele yako kama vile, ngoja nikuonyeshe mimi naruka, kwa hisani zako soma Ayatul Kursi tu, atapenduka yule mtu pale mpaka ushangae. Si wanyanyuka hivyo watu, wamuona iwaruka. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, chini hapo hapo, wallahi alazim, yanguka hapo hapo. Na yoyote na wewe yoyote mchallenge hivi, wallahi alazim, ukianza kusoma Qur'ani pale pale kile kitu chaharibika. Wakati sisi tunakumbuka tukisoma soma shule, huwa wale watu wa magic show wale huja to magic show. Kuna wengine ni kiini macho wa matapeli tapeli tu, waongo, ufanye hivi, si waganga yani hivyo, na hiyo pia haifai. Na kuna wengine watumia aswa majini.
So, kuna mmoja amekuja, ikhwa wakazunguka hivi, wakamzunguka. So mimi mtafanya hivi na hivi, mtajua mimi naweza kufanya hivi na hivi. Unaona? Watu wakaanza Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yule bwana kila anachokifanya akifanyiki, kila anachokifanya akifanyiki. Akaanza, kuna watu wabaya hapa. Mbaya wewe, mbaya wewe, hakuna watu wabaya hapa, tapeli mkubwa wewe. Kumbe watumia majini na mashetani bwana. Mashetani hawakaribii sasa pale kumsaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale kwa soma Qur'an na shetani hawezi kusubiria, kwa hivyo hukimbia, wakamwacha peke yake, akabaki yale mambo anayotaka kuyafanya hawezi. Katika Hayat al-Amr bil Ma'ruf wan Nahy 'anil Munkar Riyadh, na ili tukio limetokea kweli, wamelivuta wao katika video, liko kwenye YouTube pia. Yule mkubwa ambaye amewekwa katika kitengo cha kushika wachawi Riyadh, mamlaka, sababu ile nchi wana wale Hayat al-Amr bil Ma'ruf wan Nahy 'anil Munkar, kuna kitengo kimewekwa kazi yao kushika wachawi, na ukishikwa mchawi kweli wakatwa kichwa, hakuna mchezo kule. Serikali ya kukata kichwa ikithibiti kuwa kweli wewe ni mchawi. Asema tulisafiri tukaenda nafikiri Sudan, taja pale Sudan, iko ile clip wameiweka pale. Ikawa kuna kama show wametengeneza ya wachawi, wasema wao wana taka energy, sijui wameitoa kutoka wapi huko, alafu waonyeshwa, wapewa panga, wapewa kisu watu, shoka, wapewa rungu, kisha waambiwa haya, nenda kawapige wale. Ukifika pale karibu wapiga, huwezi kulishukisha lile shoka wala kisu, akiendi wala ya kuzuia, ni kama juu ya hewa, yani wazuidiwa hivi, na yule mtu ankete ya kuangalia tu namna hiyo. Kumbe walikuwa watumia nini? Watumia mashaitani kuwazuia watu. Sasa wewe ukiinua mkono hivyo wataka kumdunga kisu, yule shetani ya kuzuia, huwezi kushukisha kile kisu. Lakini wao wasema nini? Ni taka, ni energy wanayo. Na hawa si leo pia wako watumia energy wao. Mashaallah. Sheikh asema sisi tukawaambia mmoja ni ambaye ni huyu mkubwa Hayat al-Amr al-Ma'ruf katika kitengo cha uchawi, kuwashika wachawi, akamwambia mimi nataka kushindana nao. Akamwambia wewe dhaifu sana, nguvu yako huwezi hata kuwakaribia huwezi. Asema basi mimi nitaka kujaribu tu. Akaenda kweli, akaambiwa shika basi, sitaki kisu, asema sitaki gongo, sitaki chochote. Basi akaenda pale, asema nikakumbuka dua a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Wallahi alazim, asema nikaanza kusema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, kisha akapuliza, wakaanguka wote chini. Na hiyo video iona, waanguka chini wote, kisha enda mmoja mmoja tu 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 wote chini. Si aibu hiyo? Mkubwa wao akasema, ah, imekuwa wewe onyesha umechukua nguvu ya taka kutoka kwa wao wenzako waliokuja na wao, yani umekusanya wenzako, si mchawi. Sasa ngoja niingie mimi, ati akaingia yeye mkubwa. Sasa mkubwa ndo akawa dhaifu kabisa. Asema nikasema hivi, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, nikipuliza hivi kwa upepo tu, asema alianguka chini chini, kwa sababu ni majini ndio walikuwa wakiwasaidia. Sasa ikishapigwa hiyo dhikr, wakimbia wale, wakawaacha jamaa zao peke yao, wakawaacha peke yao. Na haya matukio yatokea sana, na hii ndiyo siri yao hao. Wallahi, aje mganga na mchawi atakayekuja akwambie mimi nitakufanyia hivi nitakufanyia hivi, shikilia adhkar sabah wal masaa, wallahi hawezi kufanya chochote kabisa, mpaka mwisho atatangaza mtaani we mchawi, na kumbe umeshikamana na Mola wako. Tawakkal ala Allah, hawawezi kukufanya chochote. Sheikhul Islam asema kuna wale wabebwa tena mpaka Makka ama Baitul Maqdis, Watu wakashangaa, huu tunamwacha kule, yuko mbele yetu bwana. Wali si wali, mchawi. Si wali, mchawi. Mtu, lakini mchawi aweza kubebwa mpaka Maka. Kwani hapa Sheikh Islam anataja wapi? Asema ila Makka. Si ndio mwenda huko mwenda kufanyia watu ninio? Mwenda kuhadaa watu, watu waone kama ni watu wema waenda Makka. Haimaanishi basi kumeitwa Makka ndio bora ya ardhi bora kabisa kwa wachawi hawawezi kwenda. La, waenda kule. Kama vile ndani ya Makka kuna watu wema na kuna watu waovu. Kwa hivyo wafanya mambo haya yote alitaja Sheikh al-Islam. Intaha kalamu rahimahullah. وقد يكون إخبارهم عن ذلك عن طريق التنجيم. العلامة الفوزان سمى أنه ويندا kukujuza habari hizo kupitia kwa njia ya kusoma nyota kama wanavyodai. Wa huwa alistidlalu bil ahwali alfalakiyya ala alhawadith alardhiyya, watu istidlal na ahali za falak kule juu, wenyewe waita elimu ya falaki, kwa matukio yanayotokea ardhini, kaawqati hububi riyah, nyakati za kupiga upepo, wa maji almatar, na nyakati za kuja mvua, wa taghayyuri al-as'ari, na kubadilika kwa bei. Eti asoma nyota kwambia kutapanda bei ya machungwa, matatizo kweli kweli. Wa ghairi dhalika min al-umur allati yaz'umuna annaha tudraku ma'rifatuha bisayri al-kawakib fi majariha, na mengineyo katika yale mambo ambayo wao hudai kuwa hudirikiwa na kufahamika kwa namna nyota zinavyotembea, wajtimaiha waftiraqiha, na kukusanyika kwa zile nyota na kuachana. Wayaqulun man tazawwaja binajmi kadha wa kadha hasala lahu kadha wa kadha, mwenye kuoa katika nyota kadha wa kadha atapatikana na kadha wa kadha. Mkoona baadhi ya watu harusi ghafla tu umealikwa alfajiri, salala jamaa, hizi harusi za alfajiri kutoka lini? Si ati kwa alfajiri, jamaa eti ameangaliliwa nyota akaambiwa wewe mpaka uoe alfajiri wewe. Ghafla tu asikia alfajiri harusi. Hebu angalieni vizuri watu harusi za alfajiri. Ama mpaka jua lichomoze tulikitoka lile jua kidogo, wewe walisha watu papuri na viazi vya rojo tu kila hawa watu wa kuangalia nyota ati ameangaliwa nyota akaambiwa salama yako katika ndoa yako, oa lile jua linapopanda tu pale. Ukamwona maskini yule mwenye kuozesha amewekwa pale amekaa, ngoja bado kidogo, kumbe anakuja na mganga wake, bado kidogo tu, fungisha ndoa. Kumbe jamaa wamepitia mambo kama haya, na haya yapo. Najua kuna wengine salala untuvumbua kule tuliko, tushawaona wanaofanya hivyo. Waman safara binajmi kadha hasala lahu kadha, na mwenye kusafiri kwa nyota kadha huyo atapatikana na jambo kadhaa. Kwa hivyo safari vunja mpaka siku fulani. Uongo mtupu. Nyota za kuhusu nini ziko mbinguni kule, za kuhusu nini wewe uko chini? Hakuna uhusiano wowote. Na hii ndiyo imepeleka watu wengi kabisa kuingia katika ujinga kama huu, waliyadhu billah. Wengi katika watu wameingia katika jambo kama hili ovu kwa sababu ya kuitakidi itikadi chafu kama hizi. Na ndio utaona mpaka leo hata kwenye magari utasikia nyota yangu imeng'aa. Nyota gani? Una nyota wewe? Nyota aliyeziumba ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi ambazo amezizungumza katika kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba nyota rujuman lishayatin, zenye kuwapiga mashetani wanapotaka kwenda kusikiliza siri kule, upigwa kwa zile nyota wakachomwa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba hizi nyota alamat wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, zenye kuwaongoza watu katika njia. Yule anayesafiri kwenye bahari, anayesafiri katika jangwa, hutumia nyota katika kuona njia. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, kisha hapo waja'alnaha rujuman lishayatin. Kwa hivyo ni pambo la mbinguni. Hizi sababu tatu. Atakayekwambia kuwa nyota zimeumbwa kwa sababu zikujulishe kuwa wewe utapatikana nini, muongo. Hilo jambo haliko.
Waman wulida binajmi kadha wa kadha hasala lahu kadha, na mwenye kuzaliwa katika nyota fulani, Gemini, Big Dog, sijui Scorpion, sijui nini. Watoto wa shule sana wanao mambo kama haya. Mambo kama haya huyafuatilia. Nyinyi nawaambia, nyinyi muona hakuna shirki. Saa hii twaishi katika karne hii ambayo watu wadai kuwa wamefika mbali katika ilmu ya dunia. Kwenye magazeti kila siku kuna ukurasa wawekwa wa nyota, na kuna watu wanunua magazeti. Utamwona mtu amekasirika kweli kweli, anashika ile gazeti alisoma ana hasira, wa huwa min ajhali nnas bitawhid. Hebu niangalie nyota yangu leo iko vipi, leo ndo birthday yangu. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunna wal aql. Akili timamu pia ukiwa nayo sema alhamdulillah. Asoma nyota bana kwenye gazeti, kisha ile gazeti asema kumbe yani makuhani mpaka ndani ya magazeti jamaa wamo hao. Na maulama wataja mwenye kusoma ukurasa ule, kuusoma tu aingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay'in, mwenye kumjilia huyo arrafa makuhani akamuuliza chochote kile, amuulize tu, lam tuqbal salatuhu, swala yake haikubaliwi 40 yawman, siku 40 haikubaliwi swala yake. Akae siku 40 aswali, lazima aswali, lakini swala yake hapati thawabu zote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na tena ikiwa ni kwa kusadikisha, kama baadhi ya watoto wa shule hasa sekondari, naelezewa na baadhi ya ikhwa wasema watu wafuatiliza kweli kweli, Sheikh, date yangu lini ya kuzaliwa hii, basi angalia hiyo nyota. Yoyote ambaye ataangalia asadikishe, fasaddaqahu bima yaqul, sasa ingia kwenye hadithi hii, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekufuru aliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu wachunge sana jambo hili. Asema Sheikh Al-Fauzan, ومن ولد بنجم كذا وكذا حصل له كذا من الصعود أو النحوس, katika saada au katika ukorofi, imma tafaulu ama ukorofi ambayo kupitia nyota, kama yu'lanu fi ba'd al-majallat as-saqitati min al-khuza'balat hawla al-buruj, kama inavyotangazwa katika baadhi ya magazeti na majarida yasiyokuwa na maana katika mambo ya upuzi kama haya ya nyota, wama yajri fiha min alhudud, na zile bahati zilizoko katika nyota kama hizo. Waqad yadhhabu ba'd aljuhal wa dhi'af aliman ila haula'i almunajjimin, asema na kuna baadhi ya juhal, watu wasojua wajinga, wa dhi'af aliman, na wenye imani dhaifu, huenda wakaenda kwa hao wanajimu hao. Fayasaluhum an mustaqbali hayatihi wama yajri alayhi fihi wa an zawajihi wa ghairi dhalika, amuuliza mustakbali wangu, maisha yangu yaenda vipi? Amuuliza binadamu mwenzake, kesho, kesho kutwa, yani miaka hii itakuja itakuwa vipi? Au nikioa itakuwa vipi kuhusu ndoa? Waman idda'a ilma alghaibi au saddaqa man yadda'ihi fahuwa mushrikun kafir, na yoyote anayedai kuwa ana ilmu alghaib au akasadikisha yule anayedai kuwa ajua ghaib, fahuwa mushrikun kafir, atakuwa ni mushrik tena amekufuru. Li'annahu yadda'i musharakata Allah fima huwa min khasa'isihi, kwa sababu madai yake haya atakuwa amedai kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo lamhusu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Wanujumu musakharatun makhluqa, na nyota hizi zapelekwa na Allah, ni viumbe. Laysa laha min al-amri shay'un, hazina amri yoyote, hazina lake jambo isipokuwa zapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tadullu ala nuhusin wala suudin wala mautin wala hayatin, wala haziwi dalili ya mtu kupata ukorofi na nuksi kama wanavyodai, au kufaulu katika mambo yake, au kufa au kuishi. Wa innama hadha kulluhu min a'mali shayatin alladhina yastariquna sam'a, yote haya ni katika kazi za mashaitani ambao huiba kusikia kule kisha wakaleta habari, lakini hakuna yeyote anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu Wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.